Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tupo hapa leo live, tupo Kampala nchini Uganda, na kikubwa hasa kilichotuleta hapa ni tamasha kubwa la Revival Mega Concert, tamasha ambalo linawakutanisha waimbaji wa muziki wa Injili kutoka nchi tofauti tofauti. Na hapa tupo na mmoja ambaye ameperform vizuri sana, na huyu ninayemzungumzia ni Jonathan Kartagata. Karibu sana Jonathan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina ushuhuda.
Yes, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena.
Hongera sana.
Asante.
Unalizungumziaje tamasha la leo?
Mungu tumemwona, yes, watu wamepona na imekuwa ni ya baraka sana. Kweli Mungu alikuwa pamoja na sisi, tunamshukuru Mungu. Yes.
Na miongoni mwa wimbo ambao nimeona watu wengi waliupokea kwa furaha na kwa shangwe Nina Ushuhuda.
Yes.
Unaweza kutuelezea kidogo wewe historia yako na Rehema Simfukwe, ushirikiano wenu ulikuwaje mpaka
Yes, Mungu alitukutanisha na mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe, tukafanikiwa kufanya wimbo ule, na toka mazoezini ulikuwa tayari ni wa moto, yani ulikuwa na utukufu, tukawa tunaamini kwamba huu wimbo utabariki watu, na kweli imekuwa hivyo, tunamshukuru Mungu. Yes.
na tunazungumziaje pia wimbo wa Shukurani?
Shukrani, yes.
Yeah, maana nimeona wimbo wa Shukurani ukiusikiliza kuna message ambayo kama kuna kitu Mungu alikutendea. Unaweza ukatuelezea ni kitu gani?
Mungu amenitendea mambo mengi toka niko mdogo, na ninakumbuka kwa nini nimeandika Shukrani, sababu ya kitu ambacho Mungu alifanya. Nilikuwa naumwa na nikaona kama hapa basi imeisha, manake nilikuwa naumwa kwa kweli, lakini Mungu akaniponya, nikaandika wimbo huu hiyo siku. Kwa hiyo umekuwa ni wimbo umehudumia watu wengi, namshukuru Mungu kwa kweli. Imekuwa ni, unajua inabidi kumshukuru Mungu. Yes. Kwa hiyo nikatoa hiyo shukurani kwa Mungu, tukafanya wimbo na umehudumia watu wengi.
Okay, uliumwa kwa muda gani kama utojali?
Niliumwa kama wiki mbili. Basi ilikuwa ni magonjwa ambayo huwa sio kawaida. Yes, mimi mwenyewe najua ni siri, lakini sio kawaida, na Mungu alinitoa hapo, nikamshukuru Mungu kwa kweli. Yes.
Na ushirikiano wako na wasanii wengine wa muziki wa gospel ukoje?
Uko vizuri, tunaelewana vizuri, sababu ni utukufu wa Mungu, tunafanya wote kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tuko vizuri, tunaelewana vizuri. Mungu ametukutanisha na watu wa Mungu wengi sana, wa Tanzania, wa Kongo, wa Uganda, wapo wengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kwa hatua hiyo. Yes.
Katika miongoni mwa nyimbo ambazo uliimba, ulisema haujaimba Kilingala kwa miaka 5.
Yes.
Kwa nini kwa miaka 5 na kwa nini leo umeamua kuimba?
Miaka 5. Sababu nimekuta wengi wa Kongo hapa, unajua Kampala wengi wa Kongo. Kwa hiyo nikajikuta niko nyumbani, nikasema hapa lazima niimbe hata nyimbo moja nikumbuke Lingala.
Na sasa una mpango wote katika nyimbo zako ambazo labda unatarajia kuziachilia, labda kama utaimba Kilingala?
Yes. Yes, kuna project ambayo tunaandaa pamoja na Mungu mwezi wa 10, ambayo nina nyimbo kama 3 za Lingala ambayo nitafanya pamoja na Mungu.
Zote ni za kumsifu au
Za kumsifu Mungu. Yes, za kumsifu Mungu. Yes.
una kitu chochote cha kuambia mashabiki zako?
Na waomba tu endelee kunifuatilia ambao hawaja subscribe YouTube, nyimbo zipo huko na tunaachia nyimbo zingine wiki hii hapa. Kwa hiyo subscribe ili uwe wa kwanza kupata hizo baraka ambazo tutakuwa tumeachia. Kwa hiyo nawaomba muendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Jonathan Kartagata, TikTok, Instagram, kote huko. Barikiwe sana.
Unaweza kutajia moja ya nyimbo ambazo utaziachilia?
Kuna nyimbo moja inaitwa Nimeona mkono wako mbele zako. Hiyo ni hatari. Yani ya baraka kweli. Kwa hiyo watu waendelee kusubiria, inakuja very soon, wiki inayofuata.
Sawa. Kwa nini nimeona?
Nimeona wema wako, nimeona baraka zako, nimeona mkono wako ukinigusa, umetembea na mimi. Ni nyimbo ya shukurani na ya kumsifu Mungu. Yes.
Basi ubarikiwe sana.
Nashukuru sana, ubarikiwe pia. Yes.
Asante mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Huyu tulikuwa tumetoka kuzungumza naye anaitwa Jonathan Kartagata. Ni miongoni mwa watu ambao wameperform leo hapa katika tamasha letu la Revival Mega Concert. Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.